Sasa kuna baadhi kama mimi inabidi tuweze kuingia hapa juu kimya kimya, kwa sababu hatuna historia nzuri, tumeshaharibu sana hii kazi, tumeshafukuzwa. Kwa hiyo hata ningetangazwa kuja, naamini ningekwapuliwa kule kule nyuma, hata nisifike hapa. Kwa hiyo imebidi niingie kwa kunyata, na pia nina swali pia kwa Zuchu, lakini sijajua kama yeye analielewa, kwa sababu amesema siendi, akasema siji, alafu akauliza hani kwa nini hamuoni? Clearly. Kwa baada ya mimi kuwekwa hapa wakajua tu kabisa Idris, tukikuweka wewe mwenyewe wewe utawasimanga sana watu, utaharibu sana. Kwa hiyo kwenye kurekebisha hilo wakanipa mtu mwingine tena ambaye naye wanahisi anaweza kafanya kazi nzuri. Ommy Dimpoz, karibu. Wakatuongezea tena mtu mwingine kwa kujua kabisa wanaume tukikaa tu hapa tutaharibu kila kitu. Alia, karibu. Sasa tuone kama nitashindwa kuharibu hata baada hivi vitu mlivyoniwekea kama vikwazo.
You guys are not gentle at all.
How?
Because you left me alone pale kwenye ngazi. How am I supposed to?
Mwanaume amevaa pinki akupe mkono upande kwenye ngazi?
Kwanza Idris, tuwapigie makofi TMA. Kwa sababu ngoja tumwache binti akae katikati.
As you should.
Kwa sababu ya kitu kimoja. Tuliomba mimi na Idris. Kwa sababu kama watu wamfahamu, mimi na Idris kwanza tumesoma shule moja ya sekondari.
Mimi nimesoma. Wewe ulikuwepo na mimi shule.
Kwa hiyo kule shule tulikuwa tunapenda na tukaomba TMA, jamani tunataka 3. Si mnatuona hapa tuko wangapi?
Threesome.
3 host.
Samahani. Sasa wewe huwezi kusema tu 3 tu kaiacha. Kumradhi, kuna protocol.
Anyways, jamani, kwanza kabisa naomba mjipigie makofi, mmependeza sana. You all look amazing tonight. Mbona hamna energy? Jipigieni makofi jamani. You all look beautiful tonight. Now, kwanza kabisa ni jambo la heri sana siku ya leo kuweza kufika, ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini kabla hatujaendelea, Ommy and Idris, ningependa kutambua uwepo wa baadhi ya viongozi wetu kutoka serikalini.
Ndio.
Tukianza kabisa na Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Damas Ndumbaro.
Makofi kwake.
Anapunga mkono.
Yeah, lakini pia namuona Mheshimiwa Waziri wa Maji, Juma Aweso. Nimemwona. Hayupo?
Maji amekatika Kimara, amewahi mara moja, atarudi lakini anafanya kazi sana.
Anyways, lakini pia naibu waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma.
Mwana FA.
Mwana FA aka.
Gwiji.
Yes. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa Katibu Mtendaji Baraza la Sanaa Taifa, Dr. Mapana.
Nice. Huyu anakutana sana na nanili na Nay wa Mitego.
I see you.
Wanakutana sana.
Au sio?
Ma BFF.
Lakini I also see my boss. Boss wangu, mimi nimezoea kumuita Boss Tale. Lakini huyu ni mheshimiwa mbunge wa Morogoro Vijijini.
AKA Hamisi Taletale.
Yes.
Lakini pia tuna katibu wetu wa wizara hii hii ya utamaduni, sanaa na michezo.
Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Gerson Msigwa.
Zamani, huyu bwana zamani enzi ya hayati ukikutana na kibarua chake kimesainiwa, Aidha mtu kaliwa kichwa mpaka kikapewa jina kibarua cha Msigwa kimetoka.
Yupi? Wewe huoni kabisa wachezaji
Yeah.
Karibu sana.
wanapokuwa uwanjani. Yaani ukiona wachezaji uwanjani watu siku hizi wanajua wanakuwa wanaimba wimbo wa taifa wanaangalia juu. Kumbe wanamtafuta Gerson Msigwa amekuja na zile la zetu jamani, yuko wapi? Mbona huyu?
Alafu kitu kimoja, kila mtu ajaribu kumshukuru mtu alompa shavu hili. Kuna mtu lazima atakuwa alikupigia simu, Idris unaweza kuhost? Kwa hiyo mimi naomba kwa heshima na taadhima nimsimamishe Seven Mosha ambaye yuko katika hii kamati, amependeza sana, lakini yeye ndo aliniambia oya, nimepata mchongo naye mwanangu nakupa mchongo.
Oh. Yeah.
Nashukuru kumbe wengine wenzangu wanaombwa.
Lakini
Mimi nimeomba sana.
tatizo uzungumzi vizuri Idris.
Ah, ni kweli.
Lakini umeenda kwa 7, ila naamini haukupenda kumruka. Sawa. Mwenyekiti wa kamati ya Tanzanian Music Awards, David Minja.
Minja aliomba wewe ndo umtambulishe ujue.
Alikuambia kumbe. Anyways, this is the Tanzanian Music Awards 2024, ladies and gentlemen. Karibuni sana.